Kwa mnada wetu wa leo, makampuni ambayo yanaongoza kwa bei kubwa ni GRK Africa ambayo huyu anahitaji tani 90 kwa bei ya shilingi 3715, na kampuni ya pili Lenic ambayo nayo inahitaji ufuta wote uliopo kwa bei ya shilingi 3715. Ukitoa tozo shilingi 87, mkulima unabakiwa na shilingi 3628.
Mimi napenda kuwashukuru kwa kuhudhuria kwenye mnada huu na bei hii iliyotokea leo mimi sijawahi kuipata toka nianze msimu huu wa 2020 mpaka 23. Mimi naomba wakulima tuendelee kuunga mkono mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kwanza unatupunguzia sisi kubeba pesa kutoka benki kuwaletea nyinyi. Si kazi yetu leo imeshaisha, ni kuingiza malipo kwenye akaunti yako, we pesa unaenda kuchukulia benki. Mambo ya wiziwizi hakuna. Na napenda niwahakikishie Kingambi AMCOS ni chama ambacho kipo imara, hatujawahi kudaiwa na mkulima yoyote ili toka mfumo wa stakabadhi ghalani uanze. Napenda niwahakikishie malipo kuanzia kesho kutwa, kila mtu kwenye simu yake inaingia pesa.
Nimeenjoy au nimefurahishwa sana na hili jambo la kuja kuweka bei, labda kuweka mnada katika kijiji chetu. Tumeshuhudia kwamba mnada unakuwa jinsi gani. Vile vile tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hajawahi kutokea kwa miaka mingi sana kwa bei ambayo imetamkwa. Kiukweli kwamba kwa miaka ya nyuma kiukweli tulikuwa tunateseka. Tumekuja tunapata bei ambayo inawapa watu nguvu, inawapa watu hamasa. Kwa mwaka 2024 mimi nadhani kutakuwa zaidi ya mazao ambayo yanapatikana kwa mwaka 2024. Sababu bei ilivyotamkwa, mimi nadhani kila mtu anapata ile nguvu ya kuona kwamba kweli jambo hili la kilimo kwenye hususani kwenye ufuta. Yaani ukipambana basi unaweza ukabadilisha maisha yako ya kawaida yakawa maisha mengine.
Tulikuwa tunaibiwa sana na madalali wenzetu, madumla yanapimwa na vipimo mbalimbali kwa bei za chini sana. Sasa tumepata bei moja kwa moja, kwanza tuna furaha kubwa sana.
Na ufuta wetu leo tumesikia bei imetangazwa rasmi hapa. Mmekuja moja kwa moja kwetu na mmetuambia hali halisi ya bei. Kweli tunasema tunashukuru na tunamshukuru mama yetu Rais Samia.
Shukrani kwa serikali imeweza kusikia kilio cha wananchi ya kwamba tunauza ufuta au la, tunatoa mzigo, tunatoa mazao na bei tunaijua kwanza. Hii ni kitu ambacho kwa mimi au la kwa wananchi kwa ujumla wana amani nacho, na ni mfumo mzuri kwa ajili ya wakulima wa kijiji au wakazi wa kijiji hiki.
Haijawahi kutokea kama kwenye kata yetu kuingia watu hapo tutulize bei ya mazao, hatujawahi kusikia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini huu mfumo sisi tunaona ni mfumo mzuri sana kuliko tulivyokuwa tunanyongea awamu ya kwanza kwenye madumu.
Ambacho ninawahimiza wakulima kwa kipindi hiki cha masoko 23-24 ni wakulima kuzingatia ubora wa zao. Ubora wa zao kwa maana ya usafi, kuanzia wanapolitoa shambani, wanapoliandaa na kulihifadhi mpaka linapofika ghala kuu. Hii itasaidia kuweza kupata bei nzuri, ukizingatia kwamba leo tumepata bei nzuri 3715, ni bei nzuri sana. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha wanunuzi wanalipa hizo fedha kwa wakati. Mwongozo wa mkoa wa stakabadhi ghalani umewapa siku tatu za kazi. Mnunuzi huyo ni kuhakikisha analipa zile fedha ndani ya muda uliopangwa.